Tifa Media.
Everywhere.
Ni sawa, utachora zile picha zitaonyesha hawa watu wanafanya hivi, lakini lugha kwa kiasi kikubwa ndiyo inayoelezea utamaduni. Lakini kitu kingine ni kwamba ukiangalia katika lugha ndipo utakapoona yale mahusiano ya kijamii. Kwa mfano, kwenye lugha ya Kiingereza unaweza kusema tu good morning, na sidhani kama utakuwa na shida. Lakini katika lugha ya Kiswahili kusema tu shikamoo, shikamoo nani? Haijatosheleza. Lakini hata ukirudi kwenye lugha zetu, nafikiri hata kwenye lugha yako ya kwanza lazima ile salamu inaendana na umri. Hata kama unasema pole kwenye Kiswahili pia nikilinganisha na lugha yangu ya kwanza, kwenye Kiswahili haitoshelezi. Mtu akiwa anaumwa unamwambia pole. Mtu akifanya kazi akichoka unamwambia pole. Mtu akijikwaa unamwambia pole. Kwenye Kikuria kuna maneno tofauti au ni hili moja pole?
Hilo moja.
Hilo moja. Inawezekana pia hujui vizuri. Kama bibi yupo, kaongee na bibi umuulize, bibi, hivi mtu akitoka shamba unamwambiaje kwa Kikuria? Nasema hivyo kwa sababu kwenye lugha yangu ya Kivunjo, mtu akiwa anafanya kazi kuna neno lake, ama mtu akijikwaa kuna neno lake, mtu akifiwa kuna neno lake. Kwa hiyo unaona kwamba lugha inabeba ule utamaduni. Yaani kuna maneno mengi ya kuelezea vitu mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kutofautisha lugha na utamaduni. Na kitu kizuri, angalia hata wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo ndio wizara inayobeba lugha na sio wizara ya elimu ambayo inafundisha lugha. Kwa hiyo lugha inabeba utamaduni wa jamii husika. Lakini pia lugha ndio inayotangaza huo utamaduni. Na kinachokutofautisha wewe Mwalimu Robert ni namna utakavyoweza kuendeleza mila zako tofauti na mtu mwingine. Na huenda sio mahali faafu sana kwamba kwa nini wazee wetu wa zamani, sasa hivi mimi na wewe kwa sababu ni kijana, walikuwa makini sana unaoa wapi, kwa sababu walikuwa wanaangalia utamaduni. Lakini utamaduni walikuwa wanaangalia ni kwamba ile lugha atakayokuja nayo itakuwa na athari gani katika lugha yetu. Je, haya ambayo sisi tunayo kwenye lugha yetu, kwenye lugha yao yapo? Na kama hayapo, athari yake ni nini? Kwa hiyo walikuwa makini sana. Na ndio maana ukiangalia lugha zinazokaribiana walikuwa hawana shida kuoana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba kama lugha zinakaribiana na yale tunayoyaamini, tunayoyatetea, tunayoyatamani kuyakuza, pia yatakuwa katika usalama.
Waheshimiwa viongozi wa dini, ni ukweli usiopingika kuwa mmomonyoko wa maadili ni miongoni mwa vichocheo vikubwa vinavyopelekea matumizi ya dawa za haramu za kulevya. Hivyo ni matarajio yangu kuwa mtaangalia kwa kina tatizo hilo la mmomonyoko wa maadili ambalo kwa kiasi kikubwa linatuathiri kama taifa katika mipango yetu ya serikali, lakini mipango ya maendeleo kwa ujumla kutoka mtu mmoja mmoja, vikundi na taifa zima. Swala la mapambano dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya ni kubwa, na serikali yetu hatupambani na watumiaji tu, wazalishaji, wasafirishaji na wanaotumia.
Akifafanua juu ya kushamiri na kuenea kwa lugha ya Kiswahili kabla ya ukoloni na baada ya ukoloni, Dr. Mosha anafafanua.
Labda tuanze kabla ya ukoloni, kwamba tunaweza tukahusisha lugha ya Kiswahili na mambo kama matatu. Jambo la kwanza ni biashara, kwamba makundi mbalimbali, Waarabu, Washirazi, Waajemi waliokuja upo Afrika Mashariki, kwa sababu walikuwa wanakuja kwa njia ya maji, yani walikuwa wanatumia vyombo kuja kwa ajili ya shughuli mbalimbali hususan za biashara. Walipofika upo Afrika Mashariki wakagundua kwamba wanaweza wakaingia ndani zaidi ili kupata yale waliokuwa wanataka. Ndio wakaanza kutoka na wenyeji wao kutoka pwani kuingia bara. Kwa hiyo walipokuwa wanaingia bara, hao watu waliotoka pwani wakawa pia wanawasiliana na wale watu wa bara kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo watu wa bara wakajifunza lugha ya Kiswahili kwa njia hiyo ya biashara. Kwa hiyo biashara kati ya wageni kutoka nje ya upo Afrika Mashariki walipoingia sasa bara, ndipo watu wa bara wakaanza kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo ikaenea.
Kwa hiyo biashara ni njia mojawapo, lakini pia dini, dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo. Dini ya Kiislamu ni kwamba tunajua kwamba kwa kiasi kikubwa sana ilikuwa imeandikwa Kiarabu, lakini wakaanza sasa kuwafundisha wale waliotaka, wale waliosilimu kwa Waislamu, wakawafundisha kwa lugha ya Kiswahili, na ndio maana hata wakatafsiri Qurani. Lakini tunaambiwa madrasa walitumia lugha ya Kiswahili, na kama kuna watu wazuri ni watoto. Mtoto atakapojua kitu lazima na wengine watakifanya, watajifunza. Lakini pia upande wa dini waliandika magazeti, waliandika vitabu, kwa hiyo walichangia katika kueneza lugha ya Kiswahili, na ndiyo maana mpaka leo sina uhakika kama kuna kanisa ambalo linatumia kilugha. Kama yapo ni machache. Awali walikuwa wanatumia lugha zao za maeneo mahususi. Hata kulikuwa na Biblia kwa mfano zilikuwa zimeandikwa Kivunjo, lakini baadaye walianza kutumia lugha ya Kiswahili kwa sababu waliona ni lugha ambayo imeenea sehemu nyingi, na pale ambapo wanafundisha sehemu moja, wale waliowafundisha wanaweza wakatuma maeneo mengine. Kwa hiyo kwa kutumia lugha ya Kiswahili ikawa ni njia rahisi zaidi. Lakini jambo la tatu ni hawa wakoloni. Yaani ukiacha biashara, ukiacha hawa walioeneza dini ya Kiislamu na Kikristo, wakoloni wenyewe baada ya kuona kwamba tayari lugha ya Kiswahili ilikuwa inatumika maeneo mengi zaidi, waliweka pia msisitizo. Wajerumani waliweka msisitizo ambao ulikuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu wao hata wale waliokuwa wanawachukua katika ngazi tofauti tofauti za uongozi walikuwa wanatakiwa kufaulu Kiswahili, wawe ni wale maakida, wale maliwali na viongozi wengine wa mahalia. Yani kama wamekwenda Ukerewe, wamekwenda Iringa, wamekwenda Moshi, wale ambao walitaka kufanya kazi pamoja nao wakoloni, ilikuwa ni lazima faulu Kiswahili. Lakini hata kwao pia ilikuwa ni lazima ufaulu mtihani wa lugha ya Kiswahili kabla hujaja Tanganyika wakati huo. Kwa hiyo wakaweka msisitizo ambao ulikuwa na msingi mzuri sana. Baada ya uhuru, nafikiri juhudi tunazijua kwamba Waingereza pia, Waingereza wao na wenyewe waliendeleza, na kama nilivyosema awali, wao ndio walichukua jukumu la kuamua sasa lahaja ipi itumike. Ndio wakaamua Kiunguja, na lugha hiyo ikaanza kutumika kufundishia shule za ngazi ya chini. Kwanza walianza na shule za awali, lakini wakaendelea mpaka darasa la 4, kwa sababu kulikuwa na awamu tofauti. Kwa darasa la 4 kulikuwa na darasa la 6, kulikuwa mpaka darasa la 8, lakini mpaka darasa la 4 walianza kutumia lugha ya Kiswahili. Lakini pia Wajerumani waligundua pia kwamba kwa Watanganyika ilikuwa ni vigumu sana kujifunza Kijerumani, na ndio maana wakaweka msisitizo katika lugha ya Kiswahili. Na kama nilivyosema, ilikuwa ni rahisi wenyeji kujifunza Kiswahili kwa sababu ilikuwa ni lugha iliyokuwa karibu sana na lugha zao za kwanza au lugha walizokuwa wanazungumza. Baada ya uhuru kwa Tanganyika, tunajua kwamba msisitizo uliendelea kuitangaza kuwa lugha ya taifa, lakini pia kuendelea kuitumia kama shule, kama lugha katika elimu, kuundwa kwa Baraza la Kiswahili la Taifa kama chombo cha sera, lugha ya Kiswahili kutumika kama lugha ya bunge. Juhudi hizo kwa kiasi kikubwa zilichangia katika kuendeleza lugha ya Kiswahili kama tunavyoiona leo hii.
Tanzania ina makabila zaidi ya 120. Je, lugha zao za asili zilitokana na lugha ya Kiswahili?
Hapana, lugha hizo za makabila hazikutokana na lugha ya Kiswahili, hapana. Hizo ni lugha ambazo zimetokana na watu wenyewe, yani kulingana na watu waliokuwa katika eneo fulani. Ila Kiswahili ni miongoni mwa hizo lugha 120. Ni kama vile unaposema Mwalimu Robert na Mwalimu Mosha, nyie wazazi wenu wametokea sehemu moja? Asema hapana, huyu Mwalimu Robert ametokea kanda ya Ziwa, mimi Mwalimu Mosha nimetokea kanda ya Kaskazini, lakini wote tunafanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni lugha ambazo zimeibuka kulingana na mahitaji ya watu mahali fulani. Ingawa ukirudi kwenye historia ya lugha za Kibantu, nafikiri hilo ni swala lingine kwamba zilivyotoka zilifikaje mahali tulipo, na lugha hizo kutokana na maswala ya kijiografia zikatawanyika, watu wakatengeneza hizo lugha, na ndio maana tunaona zinakaribiana kuliko zinavyotofautiana. Kwa hiyo huenda mama yao ni mmoja, Huwa nachelea kusema baba kwa sababu anayemjua baba ni mama, lakini huenda mama yao ni mmoja, ila kutokana na ule mtawanyiko basi tumebaki na ufanano, lakini bado mawasiliano hayo hayatangamani. Ndio, lakini sio kwamba lugha hizo zimetokana na Kiswahili, hapana. Hazijatokana na makabila, kwa sababu tunapomzungumzia Mswahili ni mtu ambaye lugha yake ya kwanza ni Kiswahili. Unapomzungumzia Mwalimu Robert, lugha yake ya kwanza ni Kikuria. Unapomzungumzia Mwalimu Mosha, lugha yake ya kwanza ni Kivunjo na wengine wote. Kwa hiyo hao ni watu ambao ni tofauti. Kitu kinachowaunganisha kwamba wametoka katika tawi moja la lugha za Kibantu. Kwa hiyo kinachowaunganisha wao ni Wabantu. Sasa huo mgawanyiko wao ni historia nyingine ambayo inaenda kuangalia kwenye Ubantu, lakini sio kwamba haya makabila yametokana na Kiswahili, hapana.
Akielezea matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shule zetu za elimu ya msingi na sekondari, Dr. Mosha anasema
Sera ya elimu ya mwaka 2014 kwa shule za msingi hatuna matatizo. Nafikiri iko bayana, kwa sababu shule za msingi zipo pia shule za binafsi ambazo zinatumia Kiswahili na wanafanya vizuri kabisa, hawana shida. Tunapoingia sekondari, wale waliotoka kwenye shule za msingi ambazo zimetumia Kiswahili kwa miaka 7 na wale ambao wametoka shule za msingi ambazo zimetumia Kiingereza kwa miaka 7 wanakutana wote kwamba lugha yenu sasa ambayo itatumika kama lugha ya kufundishia ni Kiingereza. Sasa ndio kaja kwamba sera ya elimu ya mwaka 2014 imeeleza, bahati mbaya kuna vifungu viwili vinatofautiana. Kifungu cha kwanza kinaeleza bayana kwamba lugha ya Kiswahili itatumika kama lugha ya kufundishia katika viwango vyote vya elimu. Lakini kinachofuata nasema lugha ya Kiingereza itaendelea kutumika kama lugha ya kufundishia. Kwa hiyo kuna mkanganyiko. Mkanganyiko huo sisi kama wanataaluma, wala sio Waswahili, kwa sababu mimi nimesoma kwa miaka 7 shule ya msingi kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza ikawa nafundishwa kama somo. Nilipoingia sekondari tukaanza kutumia Kiingereza. Changamoto ambazo nilikutana nazo mpaka leo ninaweka bayana kwamba nilifaulu kwa sababu ya uwezo wa kukariri, lakini sio kwa kufahamu au kwa kuelewa. Wale waliotoka kwenye mfumo wa Kiingereza wanakuwa na mazingira mazuri zaidi kwa sababu tayari wana msingi. Lakini wewe uliyejifunza Kiingereza kama somo, unaanza kutumia Kiingereza kama lugha ya kujifunzia. Sijui, labda wewe ulipata bahati ya kusoma kwenye hizi shule za Kiingereza, unaweza kawa na maelezo tofauti. Lakini ukweli ni kwamba tunachosema ni kwamba wanafunzi wanatakiwa kupata maarifa. Na ni wazi kwamba maarifa unayapata kutokana na lugha unayoielewa. Na katika historia tunaweza tukaendelea kutafuta. Hakuna nchi iliyofanikiwa kwa kuwafundisha watu wake kwa lugha ambayo hawaielewi vizuri. Na mimi nimebahatika sio kwa kiasi kikubwa sana, lakini katika nchi zote nilizotembelea sijakuta nchi hata moja inayotumia lugha ya watu wengine katika kutolea maarifa. Kuna vitu viwili ambavyo tunahitaji mimi na wewe kama walimu, lakini kama waelimishaji tuweke bayana. Kuna maarifa na lugha ya mawasiliano. Mimi na wewe sio kisiwa, tuko hapa Tanzania, lakini kesho tutakuwa China, kesho tutakuwa Japani na sehemu nyingine. Tunahitaji kuwasiliana. Tunahitaji kuwa na lugha za kuwasiliana na watu wengine, lakini tunapeleka nini? Kwa hiyo tunasema unaweza kupeleka kitu fulani sokoni kama unacho. Sasa leo hii tuna maarifa gani tunayopeleka sokoni? Kwa tunahitaji Watanzania wengi wapate maarifa, lakini pili ni Watanzania wangapi tunawapeleka huko nje? Kwa hiyo wale ambao tungeweza kuwapa maarifa wote wapate maarifa, lakini pia wale ambao tungeweza kuwafundisha vizuri lugha wajifunze lugha vizuri.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.